Serikali sasa inasema itawatia nguvuni na kuwafuta kazi walimu wakuu wote watakaokosa kuwasajili wanafunzi kwa kigezo cha kutolipa karo.
Naibu Rais William Ruto amesisitiza kwamba serikali itahakikisha kwamba watoto wote waliofanya KCPE mwaka jana wameingia kidato cha kwanza, huku akiwataka wabunge kutumia pesa za CDF kuhakikisha hili linafanyika, kama Makori Ongechi anavyotupasha.
Taarifa kwamba zaidi ya watahiniwa 100,000 waliofanya mtihani wa darasa la 8 KCPE mwaka jana bado hawajafika shuleni, mwezi mmoja tangu wenzao kuripoti katika kidato cha kwanza, inazidi kuikera serikali, na huku hatua za kuwasaka na kuwapata wanafunzi hao zikiimarishwa na kuingia katika kipindi chake cha lala salama wiki hii. Naibu wa Rais William Ruto anasema serikali itatumia nguvu zote kutambua waliko wanafunzi hao.
There are thousands of kids, children who are not in school. And we want every child in school. It is their right, it is their constitutional right to be in school and to be taught.
Ruto ambaye alizungumza mapema leo katika kanisa la Pentecostal Evangelistic Fellowship of Africa hapa Nairobi, aidha amewaonya walimu wakuu dhidi ya kuwafukuza shule watoto wanaofika kwa kigezo cha kutolipa karo.
Na mimi nataka niulize the provincial administration, regional commissioner, county commissioner, wahakikishe ya kwamba kama kuna mwalimu yeyote ambaye anauliza pesa ati ndio watoto wasome katika shule ya msingi ya serikali ama shule ya day school ya serikali, huyo mwalimu achukuliwe hatua, atolewe, apelekwe kotini.
Wiki mbili zilizopita, Wizara ya Elimu ilitangaza kutoa pesa zitakazogharamia masomo ya wanafunzi katika shule za msingi na zile za kutwa za upili. Walimu wakuu tofauti hata hivyo walilalamikia fedha walizotengewa, kwani serikali ilizingatia majina yaliyowasilishwa kwa njia ya NEMIS na si watoto waliofika shuleni. Taarifa ya hivi punde kabisa kutoka kwa Wizara ya Elimu inaonyesha kwamba kuna kaunti zilizosajili chini ya asilimia 70 ya wanafunzi walioingia kidato cha kwanza, huku kaunti za Nyeri, Siaya, Bomet, Kajiado na Murang'a zikifanya vizuri zaidi kwa wanafunzi waliojiunga na kidato cha kwanza. Idadi ndogo imeripotiwa katika kaunti za Taita Taveta, Narok, Kilifi na Nairobi. Mombasa, Lamu, Kwale, Isiolo na Tana River zinashika mkia kwa kurekodi idadi ndogo zaidi ya wanafunzi wanaoendeleza masomo yao katika kidato cha kwanza. Baadhi ya maeneo katika kaunti hizo yana hadi asilimia 51 tu ya wanafunzi waliofika shuleni. Mimba na ndoa za mapema, ukeketaji na umaskini wa kiwango kikubwa zimetajwa kuwa baadhi ya sababu ambazo zimesababisha wanafunzi kukosa kuendelea na masomo. Na huku eneo la Pwani likionekana kuathirika zaidi, katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang tayari ametua katika eneo hilo kuongoza awamu hii ya mwisho ya kujua walipo wanagenzi hao. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.